Wasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mjadala huu. Nakumbusha kwamba wakati ambapo alisema Mola wako, qala, aliposema rabbuka, Mola wako mlezi, lil malaika, kuambia malaika, aliwaambia nini? Kwamba inni ja'ilun, kwa ismu fa'il, kwamba hakika mimi, yani yeye Mwenyezi Mungu anasema kwamba ja'ilun, anafanya, anaweka katika ardhi hii, anaweka msimamizi badala yake, khalifa. Na khalifa ni mtu ambaye anafuatia katika maamuzi baada ya mwingine, tunasema ni khalifa, msimamizi kwa niaba ya khalifa. Khalifa mwenyewe ni Adam alayhi salatu wasalam. Malaika walikuwa wana ufahamu wao, wana elimu yao. Sasa kuelezea masuala hayo kwa undani sana, muda wetu ni mfupi. Sasa kwa ufahamu wao na ujuzi wao na utambuzi wa uliotangulia kabla, wana uwezo wa kufahamu kukisia mambo na mengine kwa kulinganisha. Wakaona ya Rabbi kwamba duniani huku viumbe ulioumba kabla hapo waliishi, hawakuwa malaika wao, walifanya uharibifu, wakauana, wakamwaga damu. Sasa leo unaleta ya Rabbi tena viumbe wengine ambao si sisi malaika, si watafanya kama yale waliofanya wale wa mwanzo? Akasema kwamba utafanya katika ardhi hii ya Rabbi kuwaleta, kumleta yule ambaye watafanya ufisadi katika ardhi hii na watamwaga damu, hali kuwa sisi tupo ya Rabbi, tunakusabihi, tunakutaja kwa majina mazuri na kukusifu, tunatosha sisi ya Rabbi, usiwalete wanadamu hawa, sababu wanadamu wakorofi hawa. Zimesoma aya na Sheikh alisoma Qur'ani hapa katika salat al-Maghrib, walaqad sarrafna fi hadha al-Qur'ani lin-nasi min kulli mathalin wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ulisoma nafikiri au ulikaribia kuisoma, kwamba tumefanya mifano mingi sana katika hii Qur'ani kwa ajili ya watu, lakini mwanadamu ni mwingi sana wa kujadiliana. Humwambii jambo isipokuwa atakwambia na ila kwake vile vile, hakubali kusikiliza kati, lazima atoe kauli yake, mimi naona hivi, mimi naona hivi. Hata liwe la haki la kweli, lazima atie mjadala. Wakati Uislamu unatuambia ndani ya Qur'ani kwamba innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na, kwamba hakika si vingine kauli ya waumini wa kweli wanapoitwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanatakiwa kusema tu kwamba sami'na wa ata'na. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana ilaikal masir. Wao husema kwamba tumesikia na tumetii, sababu huu ni wito kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haina mjadala ndani yake. Ukiambiwa swali swali, acha ubishi, acha ubishi, acha kibri na dharau, acha na hakuna haja kujadiliana, mimi na kibri kwa sababu pesa nazo, mimi na kadhaa. Na zimesomwa aya kwenye swala magharibi vile vile, wale watu wa bustani mbili, qala lahu sahibuhu wa yuhawiruhu, mijadala hiyo. Kwa sababu gani? Nina shamba zuri sana kuliko shamba yako bwana, kwa sababu anajifaharisha kwa alichokuwa nacho. Kwa hivyo mijadala hii katika hali zote, malaika wa Allah mtukufu walizungumza ya kwao, si kwa lengo la kubishana na Mola wao, wala kwamba wao wanajua kuliko Mola wao. Wamezungumza yale kumwambia kwa sababu na wao wameambiwa taarifa kwa Mwenyezi Mungu anataka kuweka katika ardhi hii sasa msimamizi awepo katika ardhi, khalifa. Wakatoa na wao kama rai zao, si kulazimisha kwamba Mwenyezi Mungu usiumbe.
Maanake walifanya istifahamu ya kujiuliza, unaweka humu ya Rabbi, mtu wa namna hii itakuwa pengine hivi kadha kadha, kwa kuuliza istifahamu ili wapate ziada katika elimu. Lakini leo tukiambiwa pengine jambo fulani katika haki, basi hutokezea pengine baadhi ya watu wataanza kufanya mijadala pengine nje ya kile kikao, bali ni bora kwamba wangemuuliza aliyesema, umesema hivi mfano kwa hoja gani, tupate ziada katika elimu, kuliko kuchukua maelezo tukasema kwamba hana hoja yoyote, hana maana yoyote. Sema nini bwana, mimi na shekhi wangu fulani tena kumuuliza kule. Hapana, kwa sababu kanuni katika elimu, the rule of knowledge, ni kwamba wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kwamba juu ya kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Hakuna ambaye anasema kwamba mimi mwisho, hakuna zaidi yangu mimi, hakuna. Baada ya Mwenyezi Mungu tu hakuna zaidi ya hao. Zaidi yake kusema kwamba yeye anajua zaidi kuliko yoyote, hakuna. Mwenye ujuzi wa kila jambo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wala tujadil ahla alkitabi, narudi hapa, illa billati hi ahsan. Ikiwa tunaambiwa hivi kwamba watu wa kitabu tusifanye nao mijadala isipokuwa kwa njia nzuri, si kuwatukana, si kudharau, wala kutukana mila yao. Kuna njia hutumika zimezoeleka na watu hufurahia, sawa, kwamba fulani hivi fulani hivi kashindwa, ampigia makelele na kadha, kwa kuwa kashindwa, kwa kuwa si Muislamu pengine. Lakini hiyo sio njia sahihi. Muktadha wa dini ni kwamba mjadala uwe mzuri, si wa kudharauliana. Na ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi, wala msiwatukane wale ambao wanamuomba wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, usiwatukane hao. Kwa nini? Mkiwatukania miungu yao hao, fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, basi na wao watamtukana Mwenyezi Mungu wa kweli bila ya elimu. Kitukana sanamu la watu, sanamu gani ili bwana? Oe, matusi mazito, na watarudisha vile vile, kwani we Mungu wako ni kitu gani bwana? Mungu wako kadha kadha, unatukana Mungu wa kweli. Kwa hivyo ili Mwenyezi Mungu wa haki, Mola wetu Rabbuna alhaqu, asitukanwe, tusitukane miungu ya wengine wanayoabudu wao kwa mila zao. Tuwafundishe tu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, tuwafundishe tauhidi ya haki kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa malaika wa Allah, tunarudi kule na huku, wakasema kwamba baada ya kusema hayo, Allah mtukufu akasema kwamba mwisho wa yote kwamba qala inni a'lamu ma la ta'lamun, juu ya mambo yenu yote mlionieleza yenye malaika, mimi ninajua ambayo hamuyajui, mimi ninajua ambayo hamuyajui. Na kweli, kwa sababu mwisho wa yote sasa, baada ya kuumbwa wanadamu sasa, maki Adam, Hawa na sisi tukaenezwa katika ardhi, tukawa rijalan kathiran wa nisa. Sura imeeleza. Baada ya sisi kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa katika dunia hii sasa. Wale malaika waliosema kwamba watakuwa na uharibifu katika ardhi, watamwaga damu, watafanya hivi, Allah mtukufu akawagaia majukumu mbalimbali bila mjadala. Tukawa sisi sasa tunapewa ubora fulani katika maeneo kuliko malaika wenyewe. Msema sheka kufuru hapa eh? Hapana. Kuna maeneo tumepewa sisi ubora na utukufu na heshima ya ajabu sana kuliko malaika wenyewe. Tunakubaliana wazee au mna shaka kidogo? Tufanye mjadala kidogo. Sisi na malaika nani bora zaidi? Tuanze debate hapa. Sheikh Yusuf, tuambie kidogo.
Sisi bora kuliko malaika? Si tunasi, malaika hawasi, inakuwaje? La ya'suna Allaha ma amarahum, si tunasi. Tayib, kuna sisi katika sisi tuliohudhuria hapa, je, yuko ambaye anasema kwamba yeye hana malaika wanaomlinda? Maana yeye anakwenda, wamepewa malaika kazi ya kumlinda yeye. Yuko ambaye hana malaika hapa jamani? Tumfanyie dua maalum hapa apate malaika wa kumlinda. Tumpige ruqya kupata kinga malaika, tumlete malaika wengine. Yuko ambaye hana malaika jamani? Hakuna. Wa inna alaykum la hafidhin kiraman lahu muaqibatun min bayni yaday, Surat Ra'd imeeleza. Sisi wanadamu leo tunalindwa na malaika hao walimsujudia Adam, wamsujudia Adam hao. Sisi leo ni walinzi wetu. Ni heshima ndogo hii kwa tunakwenda tunalindwa sisi, tuna mabodyguard wetu, malaika wanatulinda, kazi yetu, kazi yao wao wetu sisi. Ni heshima ndogo hii, kubwa sana. Sasa haya yote kwamba mijadala ile inakwenda mwisho wa yote kwamba inabainika hakika. Kama lau mfano, kama si Qur'ani mfano ingekuwa hii, ingekuwa maneno ya kawaida haya mfano. Malaika akaambiwa hivyo tu, wakakaa kimya, hawakusema chochote baada ya pale. Kisha Mwenyezi Mungu hakubainisha baada ya hapo mfano lengo la kumleta Adam ni kitu gani na nini, tungefahamu nini sisi? Lakini malaika kuuliza kwao kwa lugha ya kama ya kuhoji hivi, kujadili hivi, yakaletwa maelezo. Kwa nini?
Kwa nini?
Ili kuhakikisha maana
ya
libayani haki au tumesema mwanzo, ili kubainisha au hakika ya kwamba Mungu anajua zaidi kuliko malaika.
haki, haki yao,
Malengo na mipango ya Mwenyezi Mungu iko katika kitabu chake chenyewe. Mjadala ukaenda vizuri. Watukufu wa Islam, mjadala ni mada pana. Kwa kuwa tunaendea mwishoni mwishoni huo kidogo sasa, na naenda katika kukusanya katika maeneo maalum. Baadhi ya wakati hutokezea mijadala baina ya wanandoa wao kwa wao. Pengine mke anasema anataka kutoka muda huu pale fulani, mume anamwambia kwamba kama mimi ni mumeo hutoki, kama mimi ni mumeo hutoki. Haya, ukisema hivyo ndo nini? Natoka pote ile mbali. Mumeo ukitoka, talaka zako zote tatu. Nini faida mjadala huu? Nani kafaidika mjadala huu? Mume au mke? Hakuna aliyefaidika. Hasara ni kwa wote wawili. Kama lau mmoja angejua kwamba kwa kuwa huyu kasema hivi, hebu nimuulize kwa nini Kuna kitu gani?
nisitoke?
Napendelea muda jambo muhimu mimi na wewe.
ubaki nyumbani,
Lipi hilo?
Hilo?
Liko pahala fulani, liko ndani, tukazungumze ndani. Mfano, ikafika pahala maridhiano baina yao yakapatikana kwa lugha ya heshima. Kama ni haki ya kufanyiwa mume akafanyiwa haki ile, kisha mke akaomba ruhusa kwa njia taratibu. Lakini leo kila mmoja yuko juu. Mume akisema moja, mke anasema kumi mbele yake. Mwisho wa yote sasa akipata hasira mume, na mtihani ulivyo sasa kibiology, kimaumbile tulivyo binadamu
tulivyo sisi, kwamba sisi wanaume
kimaumbile yetu
tulivyo,
hata kinafsi,
kiroho, physiology, tunatofautiana sana.
biology Sisi wanaume huwa hatupendi kuambiwa maelezo marefu sana,
au sivyo?
Lakini wanawake nao huwa hawawezi kusema mafupi sana, hawawezi. Hiyo ndio shida inakuja hapo. Sisi wanaume hatuwezi kuambiwa marefu na wanawake hawawezi kutuambia mafupi. Lakini katikati kwamba lazima tuambizane, inakuja shida hapo. Na mwanamke kwamba ikiwa anasema mengi ukamzuia kusema, unamzidishia hamu ya kusema zaidi.
Kila ukimzuia kusema ndo anapata hamu ya kusema zaidi. Nataka kujua kwa nini unamzuia asiseme.
Nataka kujua kwa nini asiseme. Ni bora ukamwachia aseme mengi akamaliza yale mengi
Ni bora ukamwachia aseme mengi akamaliza yale mengi kuliko kumlazimisha aseme machache, atashindwa kusema machache, atasema mengi kuliko yale mengi ya mwanzo.
kuliko kumlazimisha aseme machache, atashindwa kusema machache, atasema mengi kuliko yale mengi ya mwanzo.
Kwa hivyo njia bora ni kumwachia aseme kwanza, akimaliza pale mjibu kwa ufupi, utakuwa ushamaliza pale. Migogoro ya ndoa imekuwa mingi sana katika jamii kwa sababu mijadala. Mke haambiwi jambo lazima atahoji, mume haagwi katika jambo isipokuwa atahoji au atatia shaka ndani yake. Mbona huishi kutoka wewe, jana ulikwenda pala fulani, leo hivi ilikuwaje? Au na hivi na hivi wewe. Anaanza kutia mambo ya shaka na dhana ambazo zinamfanya huyu sasa aanze kujitetea kwa kutoa hoja nyingi muda mrefu, ambapo huyu hawezi kusikiliza.
Ambapo huyu hawezi kusikiliza, mwisho unazuka mzozo baina yao.
Mwisho unazuka mzozo baina yao.
Lakini vile vile hata katika dini tumeelekezwa katika sheria ya Kiislamu,
Lakini vile vile hata katika dini tumeelekezwa katika sheria ya Kiislamu, mgogoro wowote ukitokezea, basi patafutwe waamuzi wenye hekima, hata katika ndoa, bali hata migogoro ya kidini, dini manake wasitafutwe watu ambao pengine hekima hawana. Kila mmoja ana jazba ya kusema, ana hamasa ya kusema, hapo hapatengenei haki wala hakika haibainiki. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya ndoa, pakizuka ikhtilafu kubwa, kwanza wasuluhishe wanandoa jambo lao wao wenyewe wao wenyewe.
Tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika maisha ya ndoa, pakizuka ikhtilafu kubwa, kwanza wasuluhishe wanandoa jambo lao wao wenyewe,
Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair, kwamba hapana dhambi, hapana kosa wanandoa hao wakivutana katika jambo, basi wasuluhishane baina yao wao wenyewe wawili, kwa sababu akishangia mtu watatu hapa inategemea, je, atakuwa na maamuzi sahihi kwenye masuala yale ya mazungumzo baina ya pande mbili, negotiation. Lazima tu kuna mtu wakati sasa pale mwenye hekima. Hasa akiingia mtu watatu hapa baina ya wawili hawa akawa hekima hana, ataharibu mazungumzo ya wale wawili kwa sababu kakosa hekima ya mtu watatu. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq lahu bainahuma, kwamba mukihisi kwamba kuna mzozo baina ya wanandoa hawa wawili katika ndoa, basi hebu pelekeni muamuzi mmoja mwenye hekima, hakama, make muamuzi lakini mwenye ujuzi wa kuhukumu na kuamua.
basi hebu pelekeni mwamuzi mmoja mwenye hekima, hakama, make mwamuzi ni mwenye ujuzi na kuamua. Pelekeni mwamuzi mmoja kutoka upande wa mume na mmoja kutoka.
Pelekeni muamuzi mmoja kutoka upande wa mume na mmoja kutoka upande wa mke. Wakitaka wawili hawa sulhu, basi Mwenyezi Mungu atawapa taufiki, watafikia katika kutatua mgogoro wao. In yurida islaha, wakitaka hao waamuzi wawili sulhu, au katika tafsiri nyingine kwamba wakitaka hao waliozozana hao sulhu, wakitaka sulhu hao, basi yuwafiqillahu bainahuma, atawafikisha Mwenyezi Mungu baina yao. Kwa sababu mijadala tu bila kuwa na hekima haizai matokeo mazuri. Na ndio haya leo tunaona ndugu zangu Waislamu katika maisha ya ndoa kwamba unazuka mzozo baina ya wanandoa mdogo sana, mdogo sana, yaani kwa kukosekana ule uslubu mzuri wa kujadiliana hawa wawili katika njia ambayo ni njema, allati ya ahsan. Anaamua pengine mke kupiga simu kwa mama yake mzazi, mama, mimi ndoa basi tena sitaki tena, haina maana yote. Mume mwenyewe si mume huyu, Firauna bora kuliko huyu fulani hivi, maneno tele. Mama hayuko kule wala haoni kinachoendelea, inaingia roho ya umama ile. Sasa ndio mwanangu imeshafikia hivyo, ah, basi haina haja, bora tutatuma ndugu zako waje kuchukua sasa hivi. Mama kaenda kwa baba naye kumwambia kule, mtoto wake ananyanyasika kule, anapata shida sana, anaongeza naye kwake ambaye hata kuyaona wala hakushuhudia.
Kaambiwa kwamba kuko hivi. Mzee akisikia naye hayo, mama anamjua alivyo, mzee yuko chini ya mama naye vile pengine. Akiambiwa neno pale tena hawezi kutia lake, hofu. Mama anasema sana kuliko baba, na hofu tena pressure na sukari hapo, anaona tu tapanda sukari sasa, bora nikae kimya. Tufanye nini sasa mke wangu? Ah, bora tutafute keri hapa tauniesi. Tumtume na kaka yao fulani yule mvuta bangi yule, anafaa sana kwenda kuchukua dada yake. Naona inapita keri humu kila siku panahamishwa mizigo hapa. Wallahi wakati mwingine ukiona gari njiani inachukua furniture zile, ukishaona zimeshakuwa kongwe si mpya hizi, unajiuliza sijui nani kachika huko leo. Pengine wanahama watu, lakini kwamba ishakuwa migogoro mingi mno. Ushaona gari mpakia kabati, vitanda, magodoro hivi, wanawake wamo na wanaume wamo, hapa kuna kaka na dada zao hapa, na mawifi pengine wamo mle, baadhi yao wanasindikiza ndoa imevunjika, au mgogoro umetokea. Mara moja imetokezea sababu ndogo sana, nimalizie sehemu hii. Mume pahala mbali huko, sitoi siri za watu, pahala kagombana na mkewe kwa sababu
kwamba amerudi
kutoka kazini kwake kule, amekuta chai katika chupa imebaki nusu kikombe usiku, nusu kikombe imebakia. Ugomvi, talaka tatu nitakutoa. Kwa nini? Kwamba chai imebakia nusu kikombe kwenye chupa. Haya, sababu yake nini? Kwamba mke hakumwandalia vizuri, hakumwangalizia maanake haki zake mume. Wakati hapo pametokezea mambo mengi, mke mgonjwa na ni mjamzito, kajituma kufanya zile kazi zote na hali yake. Ndani ya nyumba ile kumekuja wageni ambao wazee wake, huyo mume mwenyewe, baba yake, fulani yake, wako pale wageni watano sita wamekuja pale. Mke huyu ni mgonjwa na mtoto mdogo bado na mimba jua naye na anaumwa. Kakuta chai nusu kikombe pale, basi matusi mazito mbele ya watoto, mbele ya wazee wake, yani mashaka, kwa sababu kakuta chai nusu kikombe mbakia. Sasa mwisho yote kapiga simu nikaongea nao watu wale, mimi siwajui, hata kipita leo siwajui hapa, nazungumzia kwa sababu ni kadhia ambayo ina ibra ndani yake. Basi kamuuliza sukari ndani imo au haimo? Sema sukari imo. Tena kuna ndoo nzima sukari hapo, kile kidogo cha sukari kimo, tangawizi imo, kila kitu, gesi ya kupikia imo. Haya, mkeo kafanya mangapi tokea asubuhi? Kafanya mengi, lakini hili ya kuangalia. Sasa wewe katika yale yote kuangalia kikombe cha chai nusu. Kwa nini usithamini haya aliyofanya tokea asubuhi mpaka muda huu na kuzingatia hali aliyokuwa nayo? Kwani ungechukua wewe pengine chombo ukaenda kutia maji kwa kiasi chako cha chai, maana chai haina ufundi wa kupika. Chai ni maji, sukari na rangi yake, tangawizi pengine, basi huwezi kufanya hata chai, basi wewe ukasaidia mkeo mjamzito mgonjwa huyu. Ah, nimemuoa kazi gani sasa? Kwani kazi yake nini hapa? Ndio majibu yao. Sasa hizi ni hali ambazo kwamba watu wanakosa ule ujuzi wa namna ya kuthamini, namna ya kujadiliana, namna ya kusaidiana. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ambazo hazina misingi yoyote ya hoja. Zaidi
unaona hasira,
kera sana, haniheshimu hakujiheshimu yeye mwanzo kabla yeye Kwa hivyo niseme
siku hizi, kuheshimiwa. kwa mukhtasari, ndugu zangu katika imani,
hizi swala la mijadala hili tusipende kulishiriki, isipokuwa panapokuwa na haja tuna ujuzi wa hilo, na tutumie njia ya hekima. Tusikize adhana kisha tutamalizia dakika moja iliyobakia kama itabakia inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kwa kufunga maelezo haya, nasaha ni kwamba tusipende mijadala. Ikilazimu kwamba kukawa kuna akhlaqi katika mjadala na maelezo yenye faida na kwa njia ambayo haitovunja heshima za wengine, sawa, tutumie hayo. Kwa maana mijadala katika njia ambayo anairidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na inaleta tija kwa wale ambao wanajadiliana, kwa maana kufundishana, si kubishana. Yakifanyika haya, faida katika jamii itakuwa ni kubwa zaidi. Na ndio maana hata katika hija tumeambiwa ya kwamba ambaye atadhamiria, atakusudia kufanya ibada ya hija, basi fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Akatazwa kufanya uchafu wa matendo na kauli na ufuska, uovu wa aina yoyote, wala majadiliano katika hija marufuku kaka Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mijadala haina heri mara nyingi, ila ikiwa katika njia njema ya kufundishana kwamba hii ni elimu tu kawaida, vinginevyo mijadala inakuwa haitija jema. Baada ya kusema hayo, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie sote milango ya kheri na baraka, tufungulie ilmu sisi wenyewe, vizazi vyetu, jamii zetu kwa ujumla. Inshallah, nakushukuru sana kwa maelezo hayo kuyasikiliza, na nimeelekezwa nizuie hapa sasa kwa ajili ya hatua ya pili. Barakallahu fikum jamian.
Shukran Sheikh Shaabani Batashi kwa kuchunga muda. Taruhusu masala mawili kwa leo sababu muda umeenda, na kama atakuwa hakuna basi ni kukimiwa na kuswaliwa. Kama yapo basi subiri, subiri, naletewa mic, naletewa mic. Yule pale.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah Sheikh, nasi kwamba mijadala haina kheri tuiache,
lakini sasa kwa mujibu wa nasaha kuonyesha kwamba mijadala haiepukiki, sababu mpaka kuja kwenye mjadala na vinginevyo, Kuonyesha mijadala mbalimbali ambayo baina ya Allah na ile moja kwa moja kwenye swali langu. Kiukweli sasa hivi hali imekuwa ni ya dharura na hali mbaya. Tumeona misikiti mingi waumini wanagombana na inakutegemea mpaka muda mwingine hadi zile viongozi za misikiti zile kama ni kamati tunasema ule uongozi muda mwingine unapigwa teke, unaingia uongozi mwingine, au muda mwingine hadi tena ofisi ya mufti inaingia inaondoa kila kitu, inaleta uongozi mpya.
Kwa hiyo swali langu, unasihi vipi kwa muda mchache, yani katika hali kama hizi ambazo
imekuwa ni kama vile wanapozungumzia ule wa talaka, basi na misikiti nayo inavamia katika namna kama hiyo kupitia shughuli hizi za mijadala. Natumai tumefahamika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Kwa jina naitwa Isa Juma Saleh. Swala langu moja tu mwalimu, nakusudia
Inshallah.
Pale ulipozungumza watualimuna alkitaba wal hikma, nafikiri ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu alifundishwa hikma, Qur'ani kwanza, alafu kufundishwa hikma na kitabu, lakini hakuna vielelezo vinavyozungumza kwamba kuna hikma kasomeshwa pale. Hatujaiona sagadia kwamba alisomeshwa hikma. Tunataka utufahamishe hikma inatokea wapi, iko nature kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa mwanadamu inakuwa vipi? Kwa sababu watu wanatafuta kwenda kutoa hekima, ina maana tafute mtu ambaye mwenye hekima kwenda kusuluhisha jambo. Sasa hekima tutaipata vipi wakati hatusomeshwi?
Sawa.
Hekima haisomeshwi. Kwa hiyo tutaipata vipi hekima ya kujua kwamba huyu mtu ana hekima? Na hakuna vielelezo kwamba Rasulullah malaika walisomesha hekima moja kwa moja tukaona dalili zake. Hebu tusaidieni mwalimu kidogo.
Sawa sawa. Asante. Swala zuri sana. Tumaliza? Tamam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maswala mawili haya yote ni muhimu sana. Na mawili haya yote ni mada kamili. Sio swali. Hizi ni mada kamili. Lakini kwa kuwa limeulizwa kama swali, nitafupisha kama jawabu. Swala la mwanzo kwamba mizozo imekuwa mingi na mengineyo katika misikiti pia kutokezea kamati na mfano wa hayo. Bila shaka kwa kuwa imegusia katika misikiti, nitasema kuhusu misikiti, lakini kwamba mizozo katika misikiti. Ukisoma katika ilmu nafsi, katika saikolojia hii, inawezekana mtu akawa ana mzozo yeye na nafsi yake mwenyewe bila mtu mwingine kuwepo katikati. Inafahamika vizuri. Anaweza mtu akawa na mzozo wa yeye mwenyewe na nafsi yake mwenyewe peke yake, hana mwingine yoyote, na akajizoza yeye mwenyewe kwa mzozo wenyewe. Kuna watu wanaweza kuandaa nguo yake hapa, kaiandaa vizuri tu kwamba nataka nivae hii, baadaye kwamba lakini kwa nini nivae hii, wacha nichukue nyingine. Akivaa nafika nje ile imefanya mtia wasiwasi, wana mzozo wa nafsi yake mwenyewe. Lakini sehemu katika maumbile au tabia au maradhi kutokezea. Sasa mizozo katika jamii kwanza haiepukiki, tuseme haiepukiki, ndio ndivyo ilivyo. Mizozo haiepukiki, lakini tunanasihiana kwamba tujitahidi kutafuta sababu au njia za kuondosha sababu za mizozo. Mtume sallallahu alayhi wasallam sahaba yule akamwambia, ya Rasulullah, usini nipe nasaha ya Rasulullah, akamwambia la taghdab, usikasirike. Mtume ajabu kasirika, ashakasirika Mtume. Mwenyezi Mungu pia ashakasirika, si mara moja mbili. Tunasoma kwenye Qur'an sura Fatiha kila siku, ghair maghdubi alayhim ghadiba Allahu alayhim. Mungu akasirika, akasirika. Tusitafute sababu sasa za kupelekea katika mizozo. Mojawapo ni mijadala, inapelekea katika mizozo baadhi ya wakati na kupelekea kuvunja hiyo sasa hiyo amani inatafutwa katika jamii ya watu ambao wanahusika. Kwa hivyo misikiti taban inatokezea baadhi ya wakati kuna mizozo, na chimbuko kuu la mizozo mara nyingi Ima kukosekana elimu, ujuzi au ikhlas katika kusimamia jambo husika. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir saa, likinasibishwa jambo kwa mtu ambaye siye, basi subiri kiyama. Sasa huenda kwamba mtu anasema kwamba na msikiti huu lazima, si huu makina, msikiti fulani lazima kwamba mimi ndio niwe mwenyekiti wa msikiti. Kwa nini? Babu yangu alitoa ardhi wakfu, lazima niwe mwenyekiti. Sababu yako wewe. Babu ndiye kwa ilmu, cha Mungu wake ni akhlaq, akastahili kuwa kiongozi pengine. Kwa hivyo haimaanishi kila anayezaliwa na yule babu kupitia mgongo wake naye pia lazima awe katika usimamizi. Marefu haya nisema tutakuja muda iwe mada nyingine. Nabii Ibrahim aliomba dua maalum kwa kizazi chake kwamba inni ja'iluka linnasi imama, kabila Mola wake, mimi nakufanya wewe Ibrahim uwe kwa watu ndio imamu wao, uwe kiongozi wao Ibrahim. Akasema qala wa min dhurriyyati, na kizazi changu je vipi huko? Akasema qala la yanalu ahdi dhalimin, kwamba ahadi yangu haiwafiki watu madhalimu. Kaomba kizazi chake pia wawe hivyo wote, akaambia hapana, ahadi hii nakupa wewe, utakuwa ndio kiongozi imamu wa watu wote. Tukiswali tunasema pia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, millat Ibrahima hanifan, tunafuata mila Nabii Ibrahim ambaye ni muongofu. Kwa hivyo haya mambo ya mizozo katika misikiti katika maeneo mbalimbali yapo. Shida kubwa si kwa sababu kwamba msikiti, sababu inaweza kuwa ni watu ambao wanasimamia, ima mmoja katika hao akafanya kuwa kwa tofauti baina ya wengine, au pengine wote akawa hawafahamiani. Na shida kubwa ni pale ambapo kunakuwa pana mtu ambaye hajui na hajui kama hajui, yani rajulun la ya'lamu wa la ya'lamu innahu la ya'lam. Shida kubwa sana kwamba mtu hajui na hajui kama hajui. Ukimletea yale ambayo yakumfanya yeye ayajue, hawezi kuyajua mpaka mwanzie kwanza kule kumfundisha yeye kwanza kuwa hajui kama hajui huko. Akifahamu hayo ndio kumshusha pengine baadaye. Kuna haja kubwa sana ya kuelimishana. Ndio maana hata uimamu, uongozi mfano, si anapewa mtu uongozi wote ule, hata nyumbani kuna nyumba nyingine kwamba kama lau si wanawake kuwa imara zingeporomoka mara moja, kwa sababu wanaume wameshindwa kusimamia nyumba zao. Yaani wanaume tumwambia qawwamun ala nisa, hao bila wanawake nyumbani kuwepo hao, pima kiasi kwamba sisi wanaume, mimi na wewe mfano, tokea alfajiri mpaka muda huu tumekaa nyumbani
kwa ufupi masaa kuangalia mazingira, familia, maadili, taratibu,
heshima, sala, ibada, tumesimamia hayo. Pia masaa 10 manane hatupo nyumbani, anasimamia nani? Kwa hivyo lazima tukirudi unakuta kwa taratibu ambazo zitajenga mahusiano mazuri. Kwa hivyo hayo katika misikiti na maeneo mbalimbali, kwamba kwanza patikane watu wenye ujuzi wa kujua kusimamia na kujua wanachokisimamia ni kitu gani, na kuangalia pia maslahi wanachokisimamia, si maslahi yao binafsi kwa kuwa wanasimamia. Hapana, hii ni haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo panahitajika mambo mengi, na tunasema kwamba huu ni muhadhara kamili, bora niishie hapa, sikafika mpaka saa 3:30 hapa za usiku. Lakini kwamba kuna swala la Sheikh Isa hapa kuhusu Qur'ani, imetaja hekima, Qur'ani na hekima au elimu na hekima. Tutamjuaje kwamba hekima haifundishwi? Kwamba hekima inakuja kuja vipi? Tumjue huyu ana hekima, huyu hana hekima. Hii mada ni pana mno kuliko chochote, kuliko chochote. Lakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an. Angalia sura ya 3 utakuta sura Luqman kule imetaja walaqad ataina Luqman alhikma, kwa hakika tumempa Luqmani hekima. Na vile vile akasema kwamba yu'til hikmata man yasha, humpa Mwenyezi Mungu hekima amtakaye. Lakini ndani ya sura Juma pia imetaja hekima, Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Sasa je, elimu hii, hekima hii inasomeshwa au inaumbwa tu inakuwa imo kama roho inavyokuja? Utaona aya mbili zimepishana hapa. Tukasema mada hii ni pana. Sura Jumaa imeeleza kwamba na anawafundisha alkitab, yani kitabu, yani Qur'ani, wal hikmata, na hekima. Ndio maana katika moja maana ya hekima katika aya hiyo Sura Jumaa kwamba hekima maana yake ni sunna. Pia kuna hekima kwa maana yote tulizungumza mwanzoni. Kwa hivyo swala la kujua hekima linahitaji pia hekima, na kumjua mwenye hekima ni lazima uwe na hekima. Shafahamika vizuri wazee? Sirefushi maelezo na ushahidi upo ndani ya Qur'an. Nabiiullah Musa, nafupisha Sheikh, ikiwa kisa cha Nabii Musa na Khidr alayhi salam walipanda jahazi, akafanya nini? Toboa jahazi ndani ya maji. Ni hekima ile au ni elimu? Mbona mjibu wazee? Hebu panda wewe boti ya Azam mfano hapo, au ya Mheshimiwa Turki, nini inaitwa hii, Zanfast. Hebu panda mula afu chukue mtaimbo useme mimi kama Al-Khidr Nabii Musa hapo. Chokora pale kwenye nini uone kama hutozikwa ukiwa mzima ndani ya maji. Hata ujifanye darweshi namna gani na tasbihi 200 mkononi. Jamani mimi bwana, hii ni hekima hii, unajua kule mbele kuna hatari kule, nataka niweke. Watakuua wewe kabla hujazama. Kwa sababu ile ni hekima, si elimu ya kawaida. Kwa hivyo hekima ya jambo si dogo. Akafika pahala mtoto mdogo ambaye mdogo hasa hata hajafikia pale vile, akakata shingo yake, akamuua, fakatala, akaua. Je, kuua ni hekima au kosa la jinai? Si ndivyo jamani? Ni criminal. Ukiua ni kosa la jinai. Unaweza kauliwa au ukafungwa maisha kwa kuwa umeua. Kwa sababu kuna mtoto mtu mtaani kule, mimi bwana, mimi kama Nabii Musa na Khidri bwana, mtoto mkorofi mtaani hapa, akiwa mkubwa huyu atakera mtaani. Chukua panga, kata kichwa, utakwenda jela maisha utoki. Na al-Khidri huwi al-Khidri hata siku moja. Sababu hekima ni mambo mengi ya ajabu. Baadhi ya wakati kwamba hekima ni kukaa kimya, si kusema. Hekima kukaa kimya, si kusema. Katukana mtu wewe, kaa kimya mpaka amalize kutukana. Na ni ngumu sana hekima, si jambo jepesi. Anafuata mtu nyumbani kwako na kushambulia nyumba mbele ya mkeo na wanao na jirani pale, wewe bwana wewe, afu ukae kimya tu, jazakallahu khair, shukran lak, shukran, barakallahu fik. Unaweza hiyo shekhi? Utachukua nondo, panga, visu, mabisibisi yale, kila kitu chukua pale, kwa sababu umevunjiwa heshima. Lakini hekima hasa ni kukaa kimya. Rahimallahu mra'an qala khairan faghanima au sakata an sharrin fasalima. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu humpa rehema zake mtu ambaye amenena ya kheri akafaidika, au akanyamazia yaliyokuwa hayana kheri akasalimika. Tunaishi baina ya kufaidika na kusalimika. Kwa hivyo elimu ya hekima naomba tuiwache, sio tukaharibu muhadhara leo wote kwa sababu ya kujibu swala la hekima. Hekima jambo gumu sana kulibaini na kulifahamu, ni jambo gumu kweli kweli, kama kufasiri ndoto, si jambo jepesi. Japo nafasiri wengi, umeona hivi hivi chawi njoo ofisini. Unaweza kaona jambo baya mno, kumbe ni jambo zuri. Mtu kaota amemzika mama yake mzazi, watu astaghfirullah, mama mzazi sasa shetani ili mahambo, kumbe maana yake anakwenda kwa hiyo. Kwa maana yake ataruzukiwa kwenda kufanya ibada ya hija, anarudi kama alivyozaliwa mama yake. Lakini tafsiri hiyo si kila anayeota hivyo ndio inakuwa hivyo, ina maana pana kwa mujibu wa hali, wakati, mtu, pana mambo mengi, mambo 21 kuzingatia katika tafsiri ndoto. Maana tafsiri ndoto pia si elimu ya kusoma, kwamba kuna chuo cha ndoto duniani unasoma ndoto wewe. Huwezi kusomea ndoto hata siku moja. Kwamba usomee elimu ya kufasiri ndoto, huwezi kupata elimu hata siku moja, utadanganywa na mtu. Usijifunze kusoma tafsiri ndoto kwa mtu yoyote. Subiri Mungu akupe mwenyewe. Tulipewa Nabii Yusuf, au sio Sheikh Yusuf? Alipewa Nabii Yusuf. Wa nu'allimahu min ta'wil.
Kwa mambo haya tumeacha kama ilivyo, naomba niishie hapa, nishachukua muda mrefu. Nashukuru sana kwa kusikiliza, nashukuru muda mrefu wenu na
Hakika na haki ilivyo, ili kuweka sawa maelezo. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Kwa siku yetu ya leo inshallah taakhirisha muhadhara na kesho tutaendelea tukiwa tuna mada ni yupi mwanamke bora katika Uislamu, na maudhui hii sana mama zetu na dada zetu inshallah
na wao nafasi yao imeandaliwa.
Kwa hiyo tuwahimizeni
kwa ajili ya kupata faida.
Kwa upande wa Sheikh
Shabani Batashi, kama tulivyosema,
ukiwa unafuatilia ile ratiba ndio ameanza leo, na yule wa leo Sheikh Hamisi Abdul Hamid atakuwa Jumapili inshallah. Mungu atuwafikie. Bisirri al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره دقه وجله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وفقنا اللهم للخير والهدى والصلاح والإصلاح يا أرحم الراحمين. وبارك في هذا المسجد أهله والقائمين عليه وفيه يا أرحم الراحمين. وارزق كل منهم ومنا مراده برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
شكرا.